Mara nyingi mambo mazuri huwa, mtazamaji, kusema kweli hayataki haraka, maana huchukua muda kuja, lakini mwishowe hupatikana, alimradi tu mtu afanye subira. Hii ndiyo kauli ya jamaa mmoja ambaye ni mzaliwa huko Mandera, ambaye aliyejipata kwenye njia panda katika safari yake ya kufaulu maishani. Ni jamaa ambaye aliwahi kuwa muuza miraa wakati mmoja baada ya kuhudumu makanga katika magari ya usafiri wa umma kutoka kaunti ya Mandera hadi hapa jijini Nairobi. Na sasa Hashim Mohammed Kheir ana biashara ambayo iliyoajiri zaidi ya Wakenya 100 wa asili tofauti. Hamza Yusuf amekuwa mbioni kutafuta usuli wa jamaa huyu na hii hapa taarifa yake.
Kwa umo ni mtu aliyekula akashiba. Ni Hashim Mohamed, baba wa watoto 20. Alizaliwa mtaa wa Elwa, kaunti ya Mandera miaka za 60. Hakubahatika kuona babake mzazi, kwani alifariki ngali mchanga. Kilichofuatia,
Nikakuwa kidogo kwa muda sasa, nafikiri miaka moja hivi nikawa street boy hivyo. Sikuwa na mahali ya kulala. Mama alikuwa kichaka kwa ng'ombe ambayo kidogo tulikuwa nayo. Sikuwa na baba ndani ya town, mama hakuna family yoyote. Usiku nilikuwa nalala, tulikuwa tunaangalia nyumba yote tukiwa group, nyumba yote ambayo inajengwa that time. Changarau ile ambayo inamagwa hapo ndio usiku tunaenda kulala pale.
Kukosa mmoja wazazi halijamnyima fursa ya kuanza kujitegemea. Kwenye boma lao, Hashim alikuwa akitegemewa sana na watoto waliomfuata. Maisha ikamlazimu kuchimba riziki kutoka kazi ya kupakia mzigo yanayotoka Mandera. Kwa mjibu wa Hashim, mwaka wa 1986 alianza kuuza miraa mtaa wa Majengo jijini Nairobi ili kupata mapato ya juu ikilinganishwa na ya kupakia gari.
Yuko hapa area hii.
Hapa ananisimulia hadithi fupi kuhusu nyumba hili la matope ambalo anasema alianzia kazi yake ya biashara ya kuuza miraa.
Kwa hivyo tulianzia hapa na tukaendelea mpaka ikawa hii nyumba ikawa kidogo kwangu, business ikaamuka mzuri kabisa. Wakati hii business iliamuka, ukiona hii magorofa hapo ilikuwa ni kiwanja wakati hiyo, haikuwa na manyumba, ilijengwa baada ya hiyo kabisa. Wakati hiyo ilikuwa hata watu wakiiba kitu hata walikuwa wanakimbianga huko.
Salama kabisa. Habari ya kupotea, hatuonani hata kuonana.
Kamwe hajasahau marafikize wa enzi hizo, wengi umri ukiwa umewasonga. Hadi leo soko hili aliyoanzisha ndilo tegemeo kuu la miraa mjini Nairobi. Mzee Osman ni mmoja wale wanaomkumbuka taabu waliopitia pamoja na Hashim.
Sasa ikawa hata barua ya kupeleka ilikuwa kuna, mimi nilikuwa nikimpelekea na license yangu. Wakati huo tunakuwa na zile license ya kutoka Central Bank.
Mwaka wa 1995, wakati ambapo soko la biashara ya miraa ilipopanuka, alipenya hadi mataifa ya nje kusafirisha bidhaa hiyo.
Nilikuwa natuma London, Europe almost karibu yote. Wakati huo miraa ilikuwa inakubaliwa kila mahali.
Ni hapo ndipo maisha yake ikachukua mkondo tofauti ya kujikomboa kutoka minyororo ya umaskini. Anamiliki manyumba kadhaa mjini Nairobi, mbali na biashara zingine ya mataifa za nje. Kufikia sasa, Hashim ameajiri idadi ya Wakenya wengi.
Mwajiri wangu ni Muislamu ndio, na hana mipaka ya kidini, na ametuweka wote tuko hapa, we work as a family.
Haijakuwa safari rahisi kufanikisha yote haya, kwani amekumbwa na changamoto kadhaa za kutisha.
Risasi iliingilia kutoka hapo, unaona hiyo yote ilikuwa imeshonwa, ni chuma iko ndani. Risasi ikatokea hapa.
Kufungwa kwa biashara ya miraa kuliathiri zaidi utaratibu wa kupanua biashara zake na ndoto ya kuajiri Wakenya wengi.
Unapouliza wengi kuenzi kwa jumba hili, wengi watakwambia lazima urithi mali ya wazazi ndiposa ufanikishe ndoto hiyo. Changamoto sasa ni kwa wale wanaoendesha biashara ndogo ndogo. Ama kweli subira huvuta heri. Hamza Yusuf, KTN leo wikendi, katika mtaa wa Eastleigh, Nairobi.